Katika kutekeleza majukumu yetu, tume imekuwa na kawaida ya kuwasiliana na wadau pale tunapobaini utafiti kufanyika bila kusajiliwa ama kufuata taratibu. Mawasiliano ni pamoja na kuandika barua kwa taasisi au mtafiti husika. Baada ya kufuatilia barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, tume imejiridhisha kuwa ni barua halali iliyotolewa kwa taasisi ya Twaweza ili kupata ufafanuzi wa utafiti wao. Tunasikitika kuona mawasiliano halali ya kiofisi yanapelekwa mitandaoni hata kabla ya kupata majibu rasmi kutoka kwa mtu aliyepelekewa barua. Barua za kiofisi huwa haziendi kwenye mitandao. Kwa hiyo kama tushakumwandikia ni siri yetu sisi na wao. Sasa ni barua za kiofisi. Na nimerejea kusema kwamba sio barua ya kwanza kuandikia wadau wetu. Sasa unless kama umeenda kwake yeye akasema kwamba hatujawahi kumwandikia, sawa? Lakini kama hujaenda kwake na kukwambia hivyo, then nafikiri hilo tuliache tu, kwa sababu ni utaratibu wa kiofisi kuwakumbusha wadau wetu kwamba wajamani, kwa tunafanya kazi namna hii hapa. Kwa hiyo ndo tumemkumbusha. Bahati mbaya barua imeenda mtandaoni, lakini barua zipo za namna zipo nyingi. Wanajibu, tunafanya kazi pamoja. Na tuko hapa sisi, kazi yetu ni kuratibu na kusajili na kuwezesha tafiti zifanyike, sio kuzuia.
Imeitwa kwa ajili ya kuclarify taratibu ambazo COSTECH inafanya kwa ajili ya kutoa vibali vya utafiti. Lakini hatuko hapa kuongelea barua ya Twaweza. Tuko hapa kuongelea taratibu zinazotumika na COSTECH katika kutoa vibali vya utafiti. Na kama ulivyosema, tuna guidelines ambazo siku zote zimekuwa zikitumika na hiyo kamati husika ambayo inapitia michakato yote hatimaye kutoa vibali vya utafiti. Taratibu zimekuwepo siku zote na hatimaye mwaka huu zilikuwa reviewed. Kwa kama wewe unazoangalia ni zile ambazo zimekuwa reviewed, lakini taratibu siku zote zipo. Sheria ina provide hivyo na imeanzisha hiyo kamati na ni kamati ya board na kuna guidelines na kanuni ambazo zinatumika. Twaweza sio mara ya kwanza kufanya tafiti, ni mara zote wanafanya tafiti, na kama hiyo barua mnayorifaa imeonyesha kabisa ni tafiti ngapi wanazozifanya Twaweza wameziombea vibali COSTECH. Kwa hiyo tusingependa kuongelea barua ya Twaweza, lakini kama mna maswali general kuhusu taratibu za kuomba vibali vya utafiti COSTECH, ndio tunaweza tukajibu maswali hayo. Asante.